Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nitumie masaa haya, dakika hizi chache, ili niongee na wewe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye uko mbali, wewe ambaye unahitaji kusikia neno hili, pia nasi tunahitaji kusikia neno hili ili tukapate kusonga hatua baada ya hatua. Kwa majina kamili naitwa Askofu Kiraga Nzai kutoka Malindi, Kenya. Nataka niongee maneno machache haya. Kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, wamtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao wenye upotevu. Nataka niongee maneno haya ya kwamba Biblia inasema kwamba wanaomtumainia Bwana basi ni kama mlima Sayuni ambao unakaa milele, hautingishiki kwa jambo lolote. Na kama anasema kwamba basi wale wote ambao wanamtumainia yeye Kristo basi ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi kutingishika. Ni hivi, wakati unapitia mahali ambapo sio pazuri, basi unaweza ukatingishika, lakini kama unamtegemea Bwana, basi hautatingishika, maana utapata tumaini. Maana Biblia inasema kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kwa hivyo japokuwa unapitia majaribu, lakini utakuwa na nguvu ya kushinda hayo majaribu au hiyo misukosuko. Anasema ya pili, anasema kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Yani ni hivi, yani ni kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo ni kama mtu ambaye amemjua Kristo, basi damu ya Yesu Kristo inamzunguka. Kwa hivyo anasema kwamba ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake. Ni hivi, wewe Mkristo, haikupasi kabisa ama haiwapasi kabisa ya kwamba Mkristo basi uje urogwe ama uminywe na wachawi au ufanyike Bwana vitendo ambavyo havifai. Ni kwa sababu gani? Haistahili kuwa hivyo, kwa sababu anasema ukimtumainia Mungu basi Bwana atakuzunguka na jeshi lake na malaika wake na ulinzi wake, na utaona mambo yako ni mazuri kila wakati. Nataka niseme na wewe ya kwamba mtumainie Bwana kwa kila njia zako zote, mtumainie Bwana kwa kila hali ambayo unahitaji ukapate kupita, kwa sababu utakapomtumainia Bwana basi utashinda vita vyako vyote. Hakuna nguvu za giza, maana Biblia inasema kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, na habari hizi zitasemwa. Na anasema kwamba Bwana ya kwamba majaribu yanapokuja yako na njia ya kutokea. Nataka nikwambie hivi, kaa ukimtazamia Bwana. Na anasema kwamba fimbo ya wadhalimu basi huenda ikawatandika wale wadhalimu wenyewe ambao kazi yao basi ni kuleta shida, lakini fungu la wenye haki basi watakaa milele. Nataka niseme hivi, muamini Bwana, mtegemee Mungu kwa kila hali, kwa kila jambo. Japokuwa hata kama umeachwa, kama umekataliwa, kama kuna shida katika kazi, nataka niseme hivi, mtegemee Bwana. Na ukimtegemea Mungu hakika kazini utatulia. Ukimtegemea Bwana ndoa yako itarudi vizuri. Ukimtegemea Bwana vitu vyako ambavyo huvioni vikienda sawa, hakika vitarudi kuwa sawa. Ni kwa sababu Kristo alikufa ni kwa ajili yako, Kristo alikufa ni kwa ajili yangu, Kristo alikufa ni kwa ajili na hata yule mwingine. Nataka nikwambie hivi, chochote ambacho nakipitia ambacho unaona kwamba ni kigumu, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, maana Mungu atakutoa katika hiyo hali ngumu. Mungu atakutoa katika hiyo hali ambayo Bwana sio yako. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
Haijalishi maadui watasimama hata kama ni wale pale nyumbani kwenu, lakini Mungu wa mbinguni atakutegemea, ataibisha wale ambao wanakupiga vita. Mungu atawaibisha wale ambao wako kinyume na wewe. Hakika magonjwa sio sehemu yako. Ukisimama katika nafasi iliyo sawa, Mungu atakupigania. Mungu akubariki, Mungu akutetee. Nataka niombe na wewe. Baba wa mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, kwa hali ambayo anaipitia Bwana mtumishi wako Baba, masaa haya na majira haya, Mfalme, acha ukampe nguvu ya kushinda majaribu hayo. Ewe shetani ambao umesimama kinyume na mtumishi wa Mungu, wewe shetani ambao umesimama umekamata sehemu fulani ambao Bwana ina shida, kuanzia sasa nasema uachilie katika jina kuu la Yesu Kristo. Ewe ibilisi, achilia enyi maroho za ukoo, achilia katika jina kuu la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimama Bwana kinyume naye, kiupande Bwana wa kazi, katika Bwana ndoa, katika familia, ninakukemea wewe shetani, acha ukashindwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kama ni roho za kifamilia, roho za ukoo, madhabahu zote Bwana za giza, watu ambao wameenda kinyume na wewe, kuanzia sasa natuma malaika wa Mungu akapate kuachilia katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu uliyeshuka Bwana wakati Bwana wakina Petero, wakati ameenda kutiwa Bwana katika gereza, Yesu wa Mungu uliye hai, ukatuma malaika wako akaenda kuwatoa. Ninakuomba Bwana Yesu wa Bwana wa mabwana, ukaondoe Bwana katika mizigo mwanao ambayo Bwana ameibeba. Ninamkabidhi Bwana kwako mikono, roho za kuachwa, roho za kukataliwa, acha zikashindwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Nakabidhi Bwana baba mwanangu mahali alipo popote, na mkabidhi Bwana kwako mikononi. Utukufu na heshima Bwana ni kwako, ni kwako mkombozi wa kombozi, ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom.